Mimi naitwa Meja Hilary George Mashoko, ni meneja wa kiwanda cha kutengeneza samani cha SUMajkt Chang'ombe. Ningependa kutoa historia fupi ya kiwanda chetu cha SUMajkt Chang'ombe. Kiwanda hiki kilianzishwa rasmi mwaka 1972. Wakati huo lengo kuu la kiwanda hiki ikiwa ni kutoa mafunzo kwa vijana wa mujibu wa kujitolea wa Jeshi la Kujenga Taifa. Kazi hii ilifanyika sambamba na ufanyaji au matengenezo ya samani za wakati huo za taasisi za serikali na baadhi ya mashirika ya umma. Mwaka 1982 wakati shirika letu la SUMajkt lilipoanzishwa, kiwanda kiliorodheshwa kuwa chini ya shirika hili na kuanza rasmi kufanya shughuli zake kibiashara. Kiwanda kikaanza kujikita katika kuzalisha samani mbalimbali za majumbani na maofisini kwa watu binafsi mmoja mmoja, mashirika ya umma, taasisi za kidini na binafsi. Mafanikio. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ya awamu ya 5 ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Rais Dr. John Pombe Magufuli, fanikio la kwanza ni kwamba kiwanda kimekuwa kikiomba na kufanikiwa kupata zabuni mbalimbali kutoka kwenye taasisi za serikali na mashirika ya umma, ambapo kwa awali kwa kweli hatukuwa na nafasi ya kupata kazi hizo. Fanikio la pili, kiwanda kimeweza kujiboresha kwa uwezo ambao unapatikana kwa sababu kimeweza kununua bidhaa mbalimbali za uzalishaji wa samani na mashine ndogo ndogo kwa ajili ya uzalishaji wa samani. Fanikio lingine, kiwanda kimeweza kuongeza wigo wake wa ajira kwa kushirikisha mafundi raia kutoka katika sehemu mbalimbali ambao wanashirikiana na mafundi wanajeshi katika uzalishaji wa samani, kwa sababu uwezo wake wa kupata kazi umeongezeka na hivyo kutoa ajira za muda na muda wa kati na muda mdogo. Kwa kupitia kazi mbalimbali ambazo kiwanda kimepata, kiwanda kimeweza kujitangaza katika sehemu mbalimbali na kuongeza ubora wake, ubora wa samani ambazo kiwanda kinazalisha, na hivyo kuvutia wateja wa kutoka kwenye taasisi na maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Pia kiwanda hakikuwa nyuma katika eneo la mafunzo. Kiwanda kimetumika kama ni eneo la mafunzo kwa vijana wetu wa VETA kutoka katika taasisi mbalimbali za VETA nchini, ambao wamekuwa wakija wakishirikiana pamoja na wafanyakazi wa kiwanda katika kujiongezea ujuzi katika utengenezaji wa samani mbalimbali za wateja wetu. Matarajio ya kiwanda ni kujipanua, kupanua wigo wake wa uzalishaji na wigo wake wa kupata wateja mbalimbali nchini. Hivyo basi kiwanda kina mkakati wa muda mrefu kwa kupitia shirika lake la SUMajkt kuweza kujiongezea uwezo kwa kupata mashine za kisasa ambazo zitasaidia sana katika kuongeza uwezo wa kuzalisha samani ambazo zinahitajika kwa kweli kwa wateja mbalimbali kutoka kwenye taasisi pamoja na mashirika mbalimbali nchini. Na kufanya hivyo basi tunatarajia kwamba kiwanda kitaweza kupunguzia serikali pamoja na mashirika mbalimbali matumizi ya fedha za kigeni ambazo kwa zinatumika kwa awali kwenda kuagiza samani kutoka nchi za nje. Na katika tarajio hilo vile vile kiwanda kinatarajia kuongeza nguvu na ubunifu zaidi katika samani ili kiendane na soko ambalo lipo la samani katika nchi yetu. Ningependa kuhakikishia Watanzania bidhaa za samani ambazo zinatengenezwa na kiwanda cha samani cha SUMAJKT Chang'ombe ni bidhaa bora ambazo ni za kudumu. Tuna mifano hai kabisa ambayo tumefanya kazi nao kwenye taasisi mbalimbali na watu binafsi. Bidhaa zetu tumeboresha sana finishing, umaliziaji wake umekuwa mzuri zaidi, na swala la kudumu ni swala ambalo kwa kweli ni la uhakika, sababu tukisema kwamba tunatengeneza bidhaa kwa kutumia mbao ngumu za mninga au mkongo, basi ukitaka kupata uasilia wa mbao hizi, basi njoo SUMAJKT Chang'ombe, kwa sababu katika SUMAJKT Chang'ombe hakuna udanganyifu. Kwenye SUMAJKT Chang'ombe hakuna swala la kuja njoo kesho. Ukipangiwa muda kwamba bidhaa yako itakuwa imekamilika katika muda fulani, basi utafika siku hiyo utakuta bidhaa yako iko tayari kwa kufuata maelekezo ambayo umetoa. Na lazima niseme tu wazi kwamba sisi ni washindani halisi katika soko hili, kwa sababu ukiangalia vifaa ambavyo tunatumia ambavyo ni halisia, ukiangalia bei ambazo tunauzia na sehemu nyingine, sisi tuko nafuu sana. Na kwa upande wa taasisi ambazo zina matumizi makubwa ya samani, SUMAJKT Chang'ombe ndio pahali salama pa uhakika, kwa sababu ukinunua samani za SUMAJKT Chang'ombe zitatumika miaka nenda miaka rudi, zitakuwa ni nzuri. Hata kama pale inatakiwa zihamishwe kutoka ofisi moja kwenda ofisi nyingine, una uhakika kabisa kwamba samani hizi zitafika salama, zitakuwa zinadumu na zitakuwa zinatumika na wafanyakazi. Na kingine ambacho kwa Tanzania lazima waelewe ni kwamba SUMAJKT Chang'ombe, kiwanda cha samani, ni mdau mkubwa wa matumizi ya mbao. Kwa hiyo kwa kutumia bidhaa za SUMAJKT Chang'ombe, mteja au ndugu Mtanzania ataendelea kubakiza ajira nchini kwetu. Kwanza, ule mnyororo wa ajira utaongezeka, atasaidia SUMAJKT Chang'ombe mafundi raia kupata kazi na kuweza kutengeneza samani. Atasaidia yule mzalishaji wa mbao kule alipo aweze kuzalisha mbao, mfanyabiashara wakati ataweza kuzalisha kufanya biashara ya mbao, na kwa kufanya hivyo basi wataweza kulipa kodi na kuongeza pato la taifa, na yale matumizi ya fedha za kigeni sasa kwenda nje yatakuwa yamepungua, na hivyo basi tutaweza kabisa kuendana na mpango kubwa wa nchi yetu ambao tunao, uchumi wakati wa viwanda. Tumia bidhaa za samani za SUMAJKT Chang'ombe ili uweze kuokoa fedha ambazo zinatumika kununua bidhaa za samani za nchi za nje ambazo nyingi ni nzuri kwa macho lakini si za kudumu. Kiwanda chetu cha SUMAJKT Chang'ombe kina maeneo kadhaa ya uzalishaji wa samani. Eneo la kwanza ni eneo la matengenezo au uchongaji wa samani za mbao. Vile vile tuna eneo la ushonaji wa viti pamoja na masofa ya aina mbalimbali. Na halikadhalika tuna eneo la mwisho ambalo ni muhimu sana, eneo la kufanya umaliziaji, finishing. Tukianza na eneo la matengenezo ya samani, uchongaji kwa kutumia mbao ngumu za mninga, mkongo pamoja na mbao laini za pine.
Huwa baada ya mbao kuletwa na design ya samani husika kufanyika, kwanza makadirio hufanyika ya kila samani, kujua kwamba samani husika, kwa mfano kiti au meza au kochi, inaingia mbao kadhaa. Baadaye huchaguliwa mafundi husika ambao ni wataalamu katika hilo eneo. Baadaye kupitia kamati zetu za kiwanda, vifaa hugaiwa kwa mafundi husika, kwa mfano mbao. Baada ya mbao kupewa mafundi husika, huwa kwanza zile mbao huwa wanaziandaa kwa kuziranda. Tuna mashine kubwa za kuranda humo ndani ambazo mbao hurandwa, kusafishwa vizuri na kunyooshwa ili zikae katika mkao wa kufanyika kazi. Baada ya hapo, zile mbao kupitia utaratibu wa kuchekiwa wingi wa maji katika mbao husika, moisture content. Zikionekana kama zina wingi wa maji katika mbao, basi kwa maana ya moisture, basi mbao hupitia utaratibu wa kuzikausha. Zinakaushwa. Baada ya kukaushwa, ishafika muda wa kukausha, zimekaa vizuri, ndio zinakuja zinaunganishwa kwa kupitia gundi. Huwa tunatumia gundi ya kawaida ya maji au gundi ya moto ambayo huunganisha ndani ya muda mfupi ile mbao huwa zinaungana. Zikishaungana zile, baadaye mafundi husika hufika kwenye hatua ya kufanya uchongaji. Wanachonga zile mbao ambazo zimeungwa kutokana na shape ambayo inatarajiwa ya samani husika. Baada ya kuchongwa kwa namna hiyo, basi maunganisho huwa yanafanyika kila hatua, na kila hatua huwa inakaguliwa na fundi mkuu pamoja na kikundi maalum cha mafundi ambao hupitia kila siku kuangalia kazi ambazo mafundi wanafanya. Kwa hiyo pale kunapotokea dosari, basi dosari hushughulikiwa mapema iwezekanavyo ili kiwanda kisiingie hasara au kisikawa na kazi ambayo haikutarajiwa na mteja. Baada ya hapo kufanyika mambo yote hayo na kukamilika, samani ambayo huchukuliwa na kupelekwa kwenye hatua ya finishing, umaliziaji. Kule inakutwa na mafundi ambao ni mahiri kabisa katika umaliziaji, na kuchukua ile samani na kuanza kuichukua na kuiangalia kama kuna sehemu ambazo hazijakaa vizuri, basi huzibwa, na baada ya kuzibwa hatua za misasa huwa zinafanyika. Na stage za misasa huwa kunakuwa stage katika au mbili au tatu kadri mbao husika na finishing inavyotakiwa. Baada ya hapo aina vanish hupuliziwa vizuri na kukaguliwa tena, na kama kuna sehemu ambayo ya furniture huwa inatakiwa iwe sasa katika maana ya ushonaji, basi wakati huo finishing inafanyika, huku kwenye kitengo kingine cha ushonaji huwa kazi huwa zinaendelea za ushonaji. Basi baada ya kukamilika ushonaji na finishing, wale mafundi wa mwanzoni ambao walitengeneza ile furniture samani husika, basi huja na kufunga ile kazi ya kitengo cha ushonaji na vitengo vya umaliziaji na kupata samani husika. Utaratibu huu wa uzalishaji kwenye samani za mbao huwa tofauti na katika mazingira ya sofa, ambapo sofa vile vile huwa ni stage ya kwanza, huwa kutumia mbao kutengeneza ile frame ya sofa inavyotakiwa. Baada hapo hufika kwenye hatua za ushonaji. Baada hapo kuna namna yao ya umaliziaji mpaka hatimaye sofa linakuwa limekamilika kwa ajili ya mteja. Kwa hizo ni hatua mbalimbali za ndani ambazo zinafanyika, lakini matengenezo ya samani hapa SUMAJKT ni tofauti labda na sehemu nyingine ambazo wanafanya watu binafsi au mafundi wadogo wadogo. Sisi tunapata urahisi zaidi, umakini zaidi kwenye kazi zetu kwa sababu tunatumia mashine. Kwa hiyo mashine, tuna mashine mbalimbali za kushona shape mbalimbali. Kwa hiyo ni nadra sana kuona kwamba kwa mfano msumeno au kitu fulani hutumika moja kwa moja, kwa sababu tunatumia mashine zaidi. Tunatumia mashine na tunazidi kuboresha hilo eneo la mashine. Ukijua kabisa kutumia mashine, basi kazi ya binadamu huwa inakuwa rahisi na inakuwa na ufanisi zaidi. Kwa kupitia mambo hayo utarajia kabisa kwamba samani zetu ni samani za uhakika. Karibuni sana SUMAJKT Chang'ombe.
Ndugu wa Tanzania, ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisheni sana kwenye kiwanda cha SUMAJKT Chang'ombe, kiwanda ambacho kinazalisha kama mnavyoona samani bora, samani bora kwa ajili ya matumizi ya nyumbani pamoja na maofisini. Karibuni sana SUMAJKT Chang'ombe ili muweze kujionea pamoja na kununua bidhaa mbalimbali za samani ambazo zina ubora kubwa kabisa na ni bidhaa za samani za kudumu ambazo zinaweza kukidhi mahitaji yetu yoyote kadri mnavyoweza kuona. Kwa hiyo tunatengeneza bidhaa mbalimbali za samani. Mnakaribishwa sana SUMAJKT Chang'ombe.